Je dis et je répète. Il faut retenir que le Congo est le pays le plus riche de l'Afrique. Et il faut retenir ça. Ok?
Yeah. Yeah.
Ayo, Dicky baby.
Nimezoea kusoma kwenye vitabu kwamba Kongo yetu nchi nzuri sana, yeah. Nchi yenye mali, misitu, fedha, dhahabu. Sidanganyo kweli nakwambia bwana, kimataifa ni nchi yenye dhahabu, alimasi, mbuga nyingi za wanyama, ila zote zinasafirishwa ni tabu. Kazi kwetu kuteseka ganana. Ayaya. Ah.
Ikisema.
Ah. Nimeona bora leo tu nisimame kuongea, mana moyo wangu unaumaga. Mbona mmelala? Basi wote tusimame, kama kweli mzalendo moyo unaumaga. Ah, bibi kayaona, ila nguvu wapi za kupambana? Anasema kazi kwetu ili tuwakuze na wana. Wengi tumesoma, ajira ndo kwanza hakuna. Siyo siri nimechoshwa na hali ya Kongo ye. Ay, na hali ya Kongo ye. Ah, ah. Kama shida zangu nazivumilia nipate changama tena, ujapo kidogo na kitumia kuwalisha wana. Hatulali tunakesha usiku na mchana, kazi kukimbia, tunakosa wapi tuwafiche wana. Amani kwetu ni ndoto, kila kukicha ni vita, majeshi ndo changamoto, mshahara washindwa kupata, walimu wanakula joto, matibabu hakuna kabisa, wamama pia watoto, inaniuma oh. Majeshi wetu waunguza mka oh. Waacha kazi zao eti kisa chapa mm. Ukimbizi kwetu limekuwa jina oh. Miaka nenda miaka rudi tunakimbia ah. Kongo nchi yangu tena mama yangu aloniza tena baba yangu na chimbuko langu tulotoka.
Sema.
Ah, nitasema
Ikisema.
Ah, eti Kongo ni shamba au nyama ya tembo, walishasemaga wajanja, eti kila takaye kuja aje kumiliki kiwanja, hata haje bila nembo, ili mradi uwezo wa mkwanja. Sheria kama chambo inamezwa na pesa kwa kudanja, mashamba na viwanja kutwa si tunanyang'anywa, wezi, ujambazi, ubakaji vipo sana tena tulivyo sisi ghafla tumeshadanganywa mm. Ndo maana nchi jirani zinatucheka sana. Ah, ukiongea kwa vibaya serikali inakutisha, boda zetu zipo kwa ubaya, ulinzi haupo kabisa. Uwe mgeni tena mwenye nia mbaya, ukiwa nazo unajipitisha. Eti kwetu haki hakunaga, wazalendo wakosa maisha eh. Nitasema ah, nimeona bora leo tu nisimame kuongea, mana moyo wangu unaumaga. Mbona mmelala? Basi wote tusimame, kama kweli mzalendo moyo unaumaga.
Za kupambana, anasema kazi kwetu ili tuwakuze nana. Wengi tumesoma, ajira ndo kwanza hakuna. Siyo siri nimechosha na hali ya Kongo ye. Ah, na hali ya Kongo ye. Ah, yeah. Basi simama, simama.
Leo nasimama kwa zamu yangu kutangaza habari njema kwa wazalendo wenzangu. Kwanza siku zote wakasema mtu na kwao, hivyo mdharau mtumwa. Enyi Wakongomani wazao wa nchi, ni nani aliyewaroga? Hakuna hata mmoja kati yenu anayeikumbuka historia ya nchi toka enzi za uhuru hadi sasa. Maana kila nizungukapo, nipigapo tambo, naziona nyuso zenye furaha na tabasamu murua. Angalikuwa bibi harusi madhabahuni amevaa koti badala ya shela. Aibu! Hadi naamini maneno ya wahenga, mtumia juani uliye kivulini. Nikisema mengi, wengi watanichukia, maana ni wavivu wa kufikiria. Hapana! Kama mzalendo, kuongea ukweli siku zote ndiyo njia yangu. Mtu anairuhusu njaa ya tumboni kufika akilini, kula kisicholika na kisichostahili. Enyi wazao wa nchi hii, mwajifanya viziwi na vipofu kwa habari njema ya ardhi walipambania mababu zenu. Laana ipo. Mkongomani mzalendo uliyekata tamaa na kulala, amka, maana masaa yamewadia ya kubadili historia. Maana Mungu katupa nafasi ya kufanya maamuzi sahihi, aidha katika uchaguzi. Sitaki nikuite mjinga aliyekomaa na kuitwa mpumbavu kwa kujuta tena baadaye. Tambua unayo dhamana na hatima ya nchi yako. Simama mzalendo, simama mjomba,
Zama
simama.
Kumchagua atakayetuweza,